Shirika la wanafunzi wa Kiislamu wanaosoma katika vyuo vikuu nchini MUSUK limeandaa michuano ya kandanda yaliyojumuisha vyuo vikuu vinane kutoka kanda ya Pwani katika uga wa Bomani, kaunti ya Mombasa.
Wapi captain wa timu? Mheshimiwa.
Chuo Kikuu cha Kiufundi Mombasa TUM kimeibuka kidedea baada ya kuwagalagaza chuo cha Nairobi tawi la Mombasa mabao 2 bila jibu katika fainali za michuano hiyo. Mwenyekiti wa shirika hilo Abdalla Hashim aweka wazi kwamba lengo lao kuu ni kukuza umoja wa wanafunzi wa Kiislamu pamoja na kuwashika mkono wale wanaokumbwa na changamoto masomoni.
Tunapigania kuleta umoja katika vijana wa Kiislamu wenye ambao wako ma universities. Tunataka tupiganie vitu kama drugs zenye ambazo zimezidi huku, tunataka tuondoshe vitu kama hizo. CVE, counter violence extremism, pia tunataka tupigane nayo, and that's why we are here for the tournament today. Tunataka tuendelee na huu umoja mpaka baadaye sisi tuwe tunasaidia vijana wenye ambao wanakuja kusoma university, tuwasaidie pia kihela, kulipa karo na mambo mengine.
Aidha, katibu mkuu wa shirika hilo Athman Abubakar aomba viongozi, wahisani na wafadhili wawapige jeki ili wastawi zaidi na kuandaa miradi mengine.
Tungependa sana ma sponsors, tungependa sana ma investors kuja kwetu sisi kutusaidia. Tunahitaji kuwasaidia wanafunzi kama kupeleka basari kama kwa ma MCAs, kama kwa magavana, politicians kwa jumla. Tunahitaji sana ushirikiano wenu kutuchukua sisi kama kioo ili kuweza kupeleka basari kwa Muslim Unions ambao ziko kwa kila university. Ndio maana tukaja na hii umbrella leo, ikiwemo kama soka hii ndio imeweza kuwa ni get together yetu kama Muslim Association zote za Mombasa.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.